Kibaki mjini Goma ni kwamba serikali ya Kivu Kaskazini upande wa M23 imehitimisha michezo ya watoto iliyoandaliwa tangu mwanzo wa likizo na kwa sasa wakipewa tuzo waliofaulu. Teoru Remesha hapa anasema.
Tunafurahi sana na kuona muko motivé hivi, inaonyesha kweli kama nyie ndio mtajenga hii Kongo, si vile? Ndio. Nyie mwenyewe, lakini kusema mufike kule kukuwa colonel, kukuwa officier, kukuwa médecin, kukuwa mwalimu, kukuwa ministre, kukuwa président de la République, kukuwa gouverneur, inaomba mkuwe na discipline, si vile? Ndio. Mimi nashukuru sana comité organisateur ya hii colonie de vacances. Kwa kweli kazi haikuwa facile kugérer hawa watu, hawa vijana, lakini kwa kujitoa kwenu na flexibilité na kuheshimu mwenendo ambayo chama inatufundisha, servir les autres, kutumikia wengine, muliweza kufika mpaka leo. Mulianza kunapita masiku, challenges zilikuwa ni mingi sana, changamoto zilikuwa mingi, madéfis zilikuwa mingi, lakini na volonté munaenda pole. Wapigie comité organisateur mikono sana. Sisi mnaona hapa ni njo bwana liwali wa jimbo alitutuma tuambie kama alikuwa na nchi au mnaona hapa mbele ndio wako watabadilisha hii nchi na wanasema, lakini tuache jeunesse yenye iko responsable, watoto wa vijana ambao ni wa responsable. Kwa jua wanasemaka jeunesse d'aujourd'hui, si vile si ninyi ndio mtagérer pays, tukishazeeka wapitiana. Sasa kama hamuna discipline na ordre, hamutajifikisha kukitu. Watoto wetu, wadogo wetu, kitu moja chama na walomba, nchi imeharibika sana. Hii nchi yetu imeharibika. Hii stade de l'Unité tulikia ndani ya leo. Wakuu viongozi, bwana liwali ameweka mai, ameweka na courant usiku hapa, mtu anaweza fanya nyie. Bwana liwali wa jimbo alitia kwa juu ya kuencadrer nyie, anasema nyie siku kidogo yeye atazeeka, anaenda mu retraite, lakini munyie hapa kutoke ndani mtu mwingine umoya mwenye atakuwa gouverneur, mwenye atamremplacer, si ni vile? Lakini kusema tufike pale, maantivaleurs ya kwanza ya kabambi sana ambayo imeua hii nchi yetu ni tribalisme. Unaona tribalisme? Ubaguzi wa makabila, ubaguzi wa malugha, si vile? Ule anasemaka Chiluba, mimi nasema Kikongo. Maana ule haiko ndugu yangu. Kama kazi inapatikana muleta, mimi niko Mkongo. Eh bwana, utakutana na zamu na wakufagia na wakukoropa ni Mkongo. Kisha wewe sasa uko unasomea nini kama hautapataka kazi bandugu? Tribalisme tuipiganishe, tuipiganishe. Hapa sasa mlikuwa mnacheza leo, waencadreur wenu wanatia équipe, walikuwa wanauliza sasa, wewe uko wa originaire wa Kasai, originaire wa Katanga, wa Kalemie, wa Butembo? Hapana. Si walikuwa wanasema tu wewe na nyie wote mnashikutana huku, wengine mnashikutana huku na mnafanya équipe.
Vijana kutoka kata mbalimbali wakiwa wameshiriki baada ya kushinikizwa na kocha wao kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, wengi wakijifunza kucheza kandanda.
Mimi nadhani leo tunashukuru Mungu paske tunamaliza colonie de vacances ambayo ilianza mzuri na inaisha mzuri. Tuliona watoto kabila zote balicheza pamoja, balifurahi. Hapa tuliona kabisa raha ya watoto kabisa, kila siku tuliishi nabo, balifata maconsignes zetu na tunafurahi kuona amani inarudia ukweli na amani ya kesho iko ndani ya watoto. Ndio maana tunafurahi kuona ile ni témoignage ya kabambi sana, na tunafurahi sana kuona ba autorité. Ni mara ya kwanza mimi naona banafanya initiative ya vile kusema banafungula ma infrastructure sportive juu jeunesse ya Goma bapate ginzi ya kucheza mu stade national, Stade de l'Unité, na aussi balitia ma moyen financier, balitia franga kusudi hii activité ifanyike. Ni kitu ya kabambi sana, ni signe na ni témoignage ya mzuri sana kuonesha jeunesse jinsi ba autorité wanabapenda, na kesho inaonesha kama kesho inaweza kuwa mzuri kwabo juu bako na ba autorité benye bako na souci ya kubaencadrer.
Kizuri gani umekiona kushinda na watoto na kibaya gani umekiona?
Kubatoto kizuri nikisema saa uko karibu na batoto, hakuna bubaya na batoto, nisijo bakubwa wanapasha baonesha njia, na tulipitikana mu wakati ya mzuri sana nabo juu ilikuwa masiku za raha hizi siku zote. Kitu ya mubaya tu tunaweza sema ni kama maconditions ya watoto leo haziko ginzi zinapasha kuwa. Mimi najua que na ba autorité tuko nabo leo, mimi najua que mbele vitakuwa mzuri sana, na kitu yenye tunapasha gombania ni kusema tunawapatia maconditions tena za mzuri kushindia zile zenye zilikuwa hapa nyuma.
Jina lako?
President Hugo, par rapport
No, on va lancer. Jina lako?
Lenjo Kasuku huko.
Asante.